So tuombee taifa letu la Kenya, tuombee vijana wetu, kwa sababu mambo si mazuri ambayo yanakuja kutokea mbele. 2024 tuliombea taifa letu likapata amani kidogo, lakini sasa tena yale madhabahu yameinuliwa tena, kwa sababu mambo ambayo yanafanyika kwenye taifa letu sio la kawaida. Tunahitaji Mungu sana, tunahitaji Mungu. Watoto wetu, ndugu zetu, dada zetu wanapoteza maisha usiku na mchana, hata walinzi wetu, polisi, watu wanapoteza mali za dhamana, kwa sababu sisi tumemwacha Mungu. Tumgeukie Mungu, tumrudie Mungu kwa kilio, na utaona hizi shida zitaisha. Maandiko yanasema ya kwamba nirudieni mimi nami nitawarudia, mkiniacha nami nitawaacha. Sisi tumeacha Mungu, tumefata mambo ya ulimwengu, tumefata biashara zetu, tumefata kazi zetu, tumefata heshima ambayo wametupa, ambayo wanadamu wametupa, tumefata matitles ambayo tumepewa na watu. Tumeacha kumwabudu Mungu wa kweli, tumeanza kuabudu majina ambayo tumepewa. Tumeanza kuabudu kazi ambayo tumepewa. Tumeachana na Mungu, tumeanza kuabudu biashara, tumeanza kuabudu kazi, tumeanza kuabudu mambo ambayo unafanya. So ile mstari ambao umepita ya red inamaanisha ya kwamba mambo haitakuwa mazuri. Mwezi wa 7 na mwezi wa 8 mambo haitakuwa mazuri sana. So tuombe kabla ifike mwezi wa 7 na mwezi wa 8, Mungu aisimamishe ili pigo isiingie kwa watoto wetu na isiingie kwetu sisi, kwa sababu tukiruhusu haya, wachungaji tutaadibiwa na Mungu, kwa sababu tumeona lakini hatukulisema. So na tahadhari kabisa mapema, tuombee taifa letu la Kenya. Tuombee taifa letu la Kenya. Miezi hizi miwili, miezi ya 7 na 8, kuna mambo yatafanyika, mambo yasiyo mazuri. So please help me to pray for our country Kenya. May God set us free today in the mighty name of Jesus. Mungu atuweke huru na atusamee dhambi na makosa na atutenge na maovu in Jesus name.